Ukosefu wa usalama unakithiri Baragoi katika kaunti ya Samburu, huku tukio la hivi punde likiwa la kuuawa kwa mwalimu usiku wa kuamkia leo. Tukio hilo limezua wasiwasi, huku wakazi wakilaumu maafisa wa polisi kwa kuzembea. Wakazi wameanza kuchimba mashimo na kuficha watoto wao kwa kuhofia mashambulizi zaidi.
Ujambazi unarejea tena kwa kishindo katika eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu na kuzua hofu. Ijumaa usiku majambazi walifika mjini na kumpiga risasi mwalimu. Sasa maduka mengi yamefungwa na eneo limegeuka mahame.
Ni polisi ndio imezembea kazi yake.
Tungejua ni nani amesababisha hii kitu. Sasa watu wote wamebaki wakistuka, ni wapi na ni wapi.
Jumatano iliyopita wezi wa mifugo walivamia manyata mbili na kuua watu wanne kabla ya kutoroka na mbuzi na kondoo. Walishaji waliouawa wanaaminika wametoka kaunti ya Marsabit. Sasa giza linapoingia Baragoi, familia hukusanyika pamoja na hukumbwa na wasiwasi kila kunapokuwa na kelele japo kidogo. Kijijini Kwap, wanakijiji wametamauka na wamekuwa chonjo kuhusu mashambulizi. Inasemekana wanaume hulala nje ya nyumba zao wakizilinda, huku watoto wakilala katika makundi makundi. Wenyeji hapa wameamua kuchimba mashimo ambayo watoto hulala. Njia hii inawahakikishia usalama kila kunapokuwa na milio ya risasi.
Tunaweka watoto kwa shimo kwa sababu hatujui kama wanakuja leo, hatuna kitu ya kuchunga nayo mali.
Viongozi wa kaunti ya Samburu na Marsabit wameikosoa serikali kwa kuwapokonya silaha polisi wa akiba miezi 3 iliyopita.
All these people are just left in God's mercies. And we want to urge the Ministry of Interior to either disarm the bandits, get back the guns to KPR, or deploy enough security.
Instruct the necessary machinery, let these criminals be flushed out of that hideout, let our animals be recovered, let security be restored here.
Viongozi sasa wanataka maafisa wa akiba warudishiwe bunduki haraka iwezekanavyo.